Makofi.
Juujuu kifupi, siwezi.
Hey. Hey. Makofi. Hey.
Kila kitu nachofanya unakosea, kila kitu naona unapatia.
Yeah.
Kuna muda nashindwa kuelewa, mapenzi ndo yamenizidia.
Nice. Safi. Naomba tumpige makofi Mr. Right number 2. Bro, karibu sana.
Asante.
Kwenye mfuko kuna zawadi ya mrembo.
Yeah.
Okay. Njoo hapa. Piga tena makofi Mr. Right. Sogea hapo. Yeah. Sogea hapo kwenye nyota.
Garabi,
Hey.
tumeenda kupata hitaji la watoto wengi hapa.
La mtu. Wengi sana.
Nategemea kuona surprise mapema. Taa mapema zimewashwa mapema sana.
Ta. Jamani, subirini.
Mapema sana.
Lakini pia kumbuka humu kuna zawadi ya mrembo. Sasa sijui ni mrembo yupi? Hiyo si ni mrembo ambaye yuko specific ama ni mrembo ambaye ataondoka naye dakika ya mwisho. Bro, naomba geuke, wageukie warembo. Wageukie warembo. Safi. Utaratibu bila shaka unaufahamu eh? Una pointi moja kati ya warembo 18, alafu mrembo huyo unakwenda kumsema kwa siri kwa daktari mkali pale. Sawa eh?
Samahani. Ningeomba nikazunguka nikawaona kwa makini.
Unaomba uzunguke?
Yes.
Wafuate, wafuate. Ruksa, ruksa. Naomba nikusaidie mfuko huu.
Mr. Right wa safari wameamua.
Huyu ameomba azunguke. Hajaomba atoke. Yeye mwenyewe anapita huko kuangalia.
Mimi niyo namsindikiza Mr. Right.
Pita, njia ipo hapo. Njia hapo hapo. Njia ipo hapo.
Kilichompoza kanga manyoya.
Mwijako. Au basi.
Kwa nini? Ndugu
Kwani?
Subiri kwanza.
mdogo wangu, kagua taratibu. Sio kauziwa ng'ombe kwenye gunia. Tagua, kagua kila engo.
Huyu anaitwa Chitamu. Anaitwa Chitamu. Mbona Karen sasa mambo yake.
Shit baby. Hapo sasa.
Anaitwa Zoshanti huyo. Zoshanti.
Toka sasa, toka, toka, toka.
Okay. Haya.
Mr. Right.
Kaona. Nilijua tu ugonjwa wako.
Haya, shika. Nenda pale kwa daktari mkali kamwambie ni nani kati ya hao 18.
Siri, mnongoneze, mnongoneze Lulu, mnongoneze Lulu, mnongoneze tusisikie. Ndio huyo.
Lulu. Lulu mwenye kifua hana. Haya, sawa Mr. Right.
Aha, anaomba mshikie mzigo. Sio wa kwako Lulu Diva, umshikie. Bro, nenda pale.
Mwambie mimi daktari kifua hana.
Eti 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 Mr. Right. Umenipa au?
Hapana.
Ama mshikie.
Mr. Right.
Sasa simwache aseme.
Mr. Right anaonekana mpole.
Umenipa? Eti umenipa?
Wagon gani?
Eh?
Hapana.
Hapana.
Anaomba umshikie.
Amesema kwa ajili ya Golden Girl.
Anaomba mpigeni makofi Mr. Right number 1. Amefanya kazi nzuri. Wakati anapita kuwacheki warembo 1 mpaka wa 18, akiwaangalia kwenye angle ya 360. Warembo pia nao walikuwa wanamwangalia hivyo hivyo. Hivyo hivyo. Hivyo. Wengine wana
Walikuwa wanaangaliana.
maana Viki alishtuka. Alafu jamani akapita.
Garabi, kwa Viki ilikuwa lazima ajongee. Kwa sababu distance ya ukuta na alipo na unajua ni ndogo sana.
Ni kubwa. Ilikuwa ni ndogo.
Kwa hiyo alikuwa lazima asogee. Lakini na sehemu zingine kwa anapita
Okay.
Yaani tofauti na kama ambavyo ingekuwa kwangu.
watu walikuwa kwako utakapita tu hivi.
So tuangalie warembo nao wakati nao wanamwangalia vivyo hivyo, wanasemaje kwenye mioyo yao.
3 2.
Makofi ya kutosha tafadhali. Karen najua kwa sababu gani amebaki.
Margaret, kwa mara ya kwanza.
Kwa sababu ni vitu vyake. Margaret, wewe sikukutegemea.
Kwa mara ya kwanza.
Au alipofika hapa, maana alichukua dakika kidogo. Alichukua sekunde 2 3, alafu kama akashusha.
Aha.
Margaret, umegundua kitu gani?
Mi nimependa muonekano wako, sasa sijajua upande wake wa profile.
Ni miguu, mikono. Ni miguu au mikono?
Au kifua.
Kila kitu.
Kila kitu. Lisa huyo hapo.
Look, niliwaambia mwanzo. Nini?
Yeah.